Mtazamaji, mbunge wa Embakasi Babu Owino ameweza kumkemea vikali Rais William Ruto huku akimpinga juu ya tangazo hili alilolitoa siku ya leo. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino anajulikana sana kwa hisia zake kali dhidi ya serikali tangu uchaguzi wa Agosti 9. Owino, huku akijibu pia wito wa Ruto wa siku ya maombi kesho, alitupilia mbali wito huo akisema kuwa Wakenya wanapaswa kuruhusiwa kuwa na uhusiano na familia zao badala ya kulazimisha siku ya maombi. Kulingana na Babu Owino, maombi hayo hayajaonyeshwa kwa vitendo katika serikali ya Ruto na hivyo hakuna haja ya kulazimisha maombi wakati wa siku maalum kwa familia. Nikimnukuu, Daktari Ruto lazima ajue kwamba Biblia inasema katika Yakobo 2:17 kwamba imani bila matendo imekufa. Basi anapaswa kuwaacha watu wafanye mapenzi au wafanye masaji siku ya wapendanao na kuimarisha vifungo na familia zao. Maombi bila matendo ni maombi yasiyo na maana. Maombi ya kuonyesha jinsi unavyojali bila matendo ni dhambi. Wanadhubutu vipi kutumia tendo takatifu la sala kujivika joho la kujali wakati huzuni inayoumiza matumbo ya familia na jamii inaendelea siku hadi siku, Babu Owino alidai. Na kama alivyochapisha kwenye mtandao wa kijamii, Babu Owino alisema, Dr. Ruto must know that the Bible says in James 2:17 that faith without action is dead. He should therefore let people make love on Valentine's Day and strengthen bonds with their family. Prayer without action is meaningless. Prayer to make a show of how much you care without action is a sin. Period. How dare they use the sacred act of prayer to put on a mantle of caring when the gut-wrenching grief of families and communities continues day in and day out. Wananchi vile vile wanaonekana mtandaoni kumuunga mkono mbunge huyo huku wakiwasilisha maoni zao kama yafuatayo. John Kitish anasema, "Don't confuse Kenyans with prayer. They did not elect you as their prayer warrior. We have fathers, archdeacons and archbishops. Reducing the cost of living and maintaining the value of Kenyan shillings won't happen through prayers, Mr. Ruto." Daktari Alden vilevile anasema, "I used to think BabuOwino is a certain old man with white beards. Then boom, a young energetic opposition leader." Tyson L. Surum vilevile anasema, "I used to think Babu is bishop." Murithi M. Patrick, "I can vividly remember the speech by Senator Ledama Olekina in Busia yesterday about Karl Marx on religion. Lutol and his cronies, there you are." Mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yepi kuhusiana na taarifa hii? Je, unamuunga mkono mbunge huyo wa Embakasi Mashariki? Nijuze maoni yako kupitia comment section chini ya video hii.